Sana katika channel Richstar. Nashukuru sana kama ni mara yako ya kwanza kuiona video hii. Jina langu ni Richstar kama channel yangu inavyoonyesha hapo, na siku zote nakuwa nikitoa tutorials za graphics design, FL Studio na vitu vingine vyote vinavyo trend sasa hivi ulimwenguni. Siku ya leo na kitu kidogo tofauti ambacho sijawahi kukifanya katika channel, kwa sababu kama nilivyoahidi kwamba kila siku nitakuwa nakuja na vitu vipya. Kwa siku ya leo nitakuja na tutorial ambayo itadili sana kwa watu ambao wanapenda kupiga picha au photography, na siku ya leo nitaonyesha setup ya light au settings za kutumia taa unavyopiga nje, unavyopiga picha ukiwa nje, kwa sababu ni challenge kubwa sana ambao watu wengi nawasumbua, kwa sababu wengi wanajua kwamba ukipiga picha ya nje utabidi tu utumie mwanga wa nje, yale wa jua au wa taa. Wengi hawajui, na wanaojua wanatumia taa ambazo ni expensive. Lakini mimi leo nitakuonyesha jinsi ya kutumia taa ambayo haitakugharimu sana, yani itakugharimu kiasi kidogo, si zaidi ya 500,000. Kwa hiyo ni mtu yeyote ambaye uko serious na kazi yake anaweza akafanya. Na tutorial ya leo ni kwamba najaribu tu kutoa vitu ambavyo kutokana na experience yangu. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekosea sehemu, basi una comment yako inaruhusiwa, kwa sababu mimi sio professional sana kwenye masuala ya photography. Mimi kazi yangu kubwa sana ni graphics design, lakini wakati mwingine tunajikuta tunaingia katika masuala mazima ya kufanya photography, kwa sababu project za graphics design pia zinahusiana pia na masuala hayo ya kupiga picha. Kwa hiyo nitaonyesha vitu gani ambavyo natakiwa uwe navyo, baada ya hapo jinsi ya kuviunganisha, na mwisho kabisa tutaonyesha before and after, kwamba tutakavyopiga picha bila kutumia flashlight na tutakavyopiga picha kwa kutumia hiyo flashlight ambayo tutaiset hapa. Pia nitakuwa na modo wangu atakuja hapa mbele, nitamweka, nita set light, tutapiga, itakuwa kama hivyo. Kwa hiyo usiende mbali. Stand yangu ni hii hapa. Stand hii nimenunua shilingi 50,000 kama sikosei. Stand hii 50,000 tu. Kwa hiyo nitaanza nitaikunjua, nika stand ka kawaida tu, soka kubwa sana, kwa sababu kama nilivyokuambia lengo ni kutumia system ya light ambayo ni haitatugharimu sana, kwa sababu tunavyoanza kujifunza masuala ya photography, lengo la kwanza ni kujua jinsi tools zinavyofanya kazi. Then tukishajua zinavyofanya kazi, ndio tutahamia kwenye vifaa ambavyo vime advance. Kwa hiyo nitaanza, nitakafunga stand yangu hii kama hivi unavyoona. Hivi stand yangu. Kitu cha pili ambacho nahitajika kuwa nacho ni hiki kinaitwa bracket. Hii bracket ndo itakaa taa yangu hapa. Kwa kama hii ni bracket, hii bracket nilinunua shilingi 80,000. Umeona hii bracket. Kwa hii bracket 80,000, alafu kuna taa hii. Hii taa nilinunua 200,000. Sasa taa hii kama nikiifunga hapa, je, itawezaje kuwaka? Lazima niutengenezee mfumo ambao itajiwasha yenyewe automatic bila kuunganishwa mawaya waya. Kwa hiyo nahitaji nini? Nahitaji kitu kinaitwa trigger. Trigger hiki maana yake kitaishtua hii taa iwake. Nikibonyeza kwenye kamera pap, taa iwake. Kwa hiyo nahitaji kitu hiki trigger. Yaani maana yake trigger maana yake ni kistua. Kwa maana yake hii itastua taa. Kwa hiyo hiki nilinunua 150,000, lakini vipo vya bei kubwa, inategemea umbali gani ambako unaweza kupiga. Kwa mfano hiki kamera ikiwa umbali wa mita 100, yani ndani ya ukubwa wa kiwanja ndio inaweza ikapiga picha. Nje ya hapo haiwezi kupiga. Kwa hiyo zipo za mita 200, mita 300, mita 500 na kuendelea. Kwa hiyo unahitaji trigger, unahitaji bracket, unahitaji flash. Flash 200,000, hii 80,000, hii 150,000. Utapiga hesabu mwenyewe. Stand hii nimenunua 50,000. Kwa hiyo unapiga hesabu vitu kama hivyo. Na trigger ukinunua inakuwa na pair, inakuwa na pair, ina maana inakuwa na remote yake hii ambayo ndio remote ambayo itafanyaje, itawasha. Kwa hiyo nita connect hapo, na kila kitu kingine kuna hii ni softbox, na nitakuonyesha jinsi ya kuifunga. Kwa hiyo hapo sitaongea sana, nitaanza kufunga kwa haraka haraka ili tusipoteze muda kwa sababu giza linaingia. Kwa hiyo nitachukua hii flashlight, nitaipachika hapa, nitakaza flashlight, nimeigeuza, nitakaza kama hivi, kisha umekaza ili hata kama ikitikiswa isiweze kuanguka. Baada hapo Utachukua trigger yako hii iko kwenye flash mode, nitapachika hivi, then nitaiwasha flash yangu kama hivyo unavyoweza kuona imewaka. Swala la settings za flash kwa sasa hivi sitaonyesha, tutajifunza siku nyingine jinsi ya kuseti flash, lakini nitaweka mwanga mkubwa zaidi. Baada ya hapo nitatoa, nitaiweka chini kwanza, then nitafungua box langu. Kama nilivyokuambia mwanzo, nina kitu kinaitwa soft box hii ambayo nitakunjua hivi, then baada ya hapo nitachukua flashlight yangu nitaigeuza kwa ndani hivi, itakuwa hivi. Then kwanza nitaifunga hapa hii kabla sijaenda mbali. Nitafungua hapa, itakaa hivi. Lakini kabla sijaanza kuifunga kabisa, nitachukua remote yangu then nitatesti kama kuna mawasiliano kati ya flash na hii remote. Kwa kama hapa naweza kuona hakuna mawasiliano, kwa ina maana nitakuwa nimeigeuza, kwa itabidi nifungue nihakikishe kuna mawasiliano kabla sijaifunga kabisa. Kwa hiyo nitaangalia kwa nini haiwaki. Kwa hiyo nitafungua hapa, nitaitoa hii, nitageuza, then nitajaribu kufire. Yep, naona hapo kuna mawasiliano, kwa hiyo nitaifunga tena. Hakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kameramani, kama unaona mwanga utoshi, unaweza ukapandisha ISO. Usiwe na pressure. Kama hivyo. Nitashusha chini kidogo. Kitu kinachofuata sasa, nitachukua hili box langu, nitavesha, itakuwa kama hivi, then itakuwa hivi, itakuwa hivi, nitafunga. Baada hapo kuna nailoni humu ambalo nitabidi niliveshe haraka haraka. Hii inafanya mwanga uwe soft. Kwa hiyo nitabandika hivi, nitabandika na hivi, nitabandika na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, kama unavyoweza kuona hapo, light yetu iko tayari. Kwa hiyo hata nikibonyeza remote unaweza ukaona mwanga huo unatoka, kwamba ina maana hapa tuko tayari kuanza kupiga picha. Kwa hiyo episode inayofuata hapo nitakuonyesha jinsi ya before and after, kutumia light na bila kutumia light, matokeo yake.